Hilo ni jambo la kwanza katika upande wa msingi wa kwanza ambao ni nini? Qur'an. Tuje katika msingi wa pili ambao ni nini? Sunna. Sisi ahlu sunna ama Waislamu wote tukizungumza sunna ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitendo vyake pamoja na zile takarirati zake, ndio sunna kwetu sisi. Sawa? Ndio nini? Ndio sunna. Mbele ya Mashia sunna ni maneno ya maimamu, sawa, na maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo sunna. Yani mbele ya Shia maneno ya maimamu, sawa, ni sawa sawa kidaraja na maneno ya Mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thamani ya maneno ya Mtume ndiyo thamani ya maneno ya maimamu. Hakuna farqa baina maneno ya nani? Ya maimamu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wao wamekwenda mbali, si maneno ya Mtume, yani Allah, Mtume, imamu ni kitu kimoja. Allah, Mtume, imam ni kitu hicho kimoja. Yani una uwezo wa kusoma aya ya Qur'ani ukasema hii ni kauli ya Ali, sawa, badala ya kusema kauli ya nani? Ya Allah. Una uwezo wa kusoma kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukasema hii ni kauli ya nani? Ya Ali bin Abi Talib. Una uwezo wa kusoma kauli ya Ali bin Abi Talib ukasema hii ni kauli ya Allah. Hakuna farqa yoyote baina ya Allah, Mtume na Imam. Wote hawa ni isma, yani hawa ndiyo sheria yenyewe, jambo ambalo sisi katika Uislamu halipo. Sisi achilia mbali maimamu, yani Allah na Mtume ni tofauti. Huwezi kufananisha maneno ya Allah maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani. Qur'ani yutaabadu biqira'atihi, yani Qur'ani ukisoma tu tayari unapata nini? Thawabu, na ni ibada moja kwa moja. Lakini hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yutaabadu biqira'atihi, kule kusoma hadithi za Mtume hakufanyi kuwa ni ibada moja kwa moja, sababu kuna tofauti baina maneno ya Allah na maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maneno ya asiyekuwa Allah na asiyekuwa na Mtume kwetu sisi sio sheria. Ndio maana kaulu sahabi laysa bihujja, kauli ya sahaba sio hujja katika dini itakapokuwa amekhalifiana na masahaba wenzake au amekhalifiana na dalili. Lakini mashia, kauli ya imamu ni kauli ya Allah, na kauli ya Allah ni kauli ya imamu, kauli ya imamu ni kauli ya mtume, kauli ya mtume ni kauli ya imamu. Hamna tofauti baina ya Qur'ani na maneno ya nani? Ya imamu. Ushawahi kusikia haya maneno? Ndio leo sasa umeyasikia. Na ndio maana mimi huwa ninawaambia watu ya kwamba hakuna mtu ambaye alisoma ushia afu akawa shia, hata mmoja. Ukiona mtu amesoma ushia akawa shia, hana akili. Hana akili, hata kama ni mzee wako, hana akili. Na ndio maana mashia wanapambana sana ushia usijulikane, hasa ule ushia ulioko ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Hapa kuna kitabu kinaitwa Sharh Usulul Kafi cha Al-Maula Muhammad Saleh Al-Mazindarani ambaye amefariki mwaka 1081. Hii ni juzuu ya pili, ukurasa wa 243 na 244. Ukurasa wa 243 alikuwa anasherehesha. Hii ni sharh ya Usulul Kafi. Usulul Kafi ndio kitabu kikubwa mbele ya Mashia, kama vile Sahihu al-Bukhari mbele ya Ahlu Sunna au mbele ya Uislamu. Sasa alikuwa anasherehesha hadithi ya Hisham ibn Salim na Hammad ibn Uthman, wanasema hivi: sami'na Aba Abdillah alayhi salam yaqul, tulimsikia Abu Abdillah alayhi salam anasema hivi, Abu Abdillah, hadithi hadithu abi, hadithi zangu mimi ndiyo hadithi za baba yangu Jaafar as-Sadiq, sawa, ni imamu wa sita, baba yake anaitwa Muhammad ibn Ali. Shaelewa? Muhammad ibn Hussein, Muhammad ibn Ali, baba yake anaitwa Muhammad ibn Ali Akasema hadithi zangu mimi, hadithu abi, ndio hadithi za baba yangu, wa hadithu abi, na hadithi za baba yangu mimi, sawa, hadithu jaddi, ndio hadithi za babu yangu, wa hadithu jaddi, na hadithi za babu yangu mimi, hadithu al-Husayn, ni hadithi za nani? Za Husayn. Yeye anaitwa Jaafar ibn Muhammad, ndio baba yake, sawa. Baba yake anaitwa Muhammad ibn Ali, Muhammad ibn Ali. Alafu babu yake anaitwa Ali ibn al-Husayn ambaye ni Zainul Abidin. Kwa hiyo anasema hadithi zangu mimi ni hadithi za baba yangu, na hadithi za baba yangu ni hadithi za babu yangu, na hadithi za babu yangu ni hadithi za al-Husayn. Wa hadithu al-Husayn hadithu al-Hasan, na hadithi za Husayn ndio hadithi za Hasan. Wa hadithu al-Hasan hadithu amiri al-mu'minin, na hadithi za Hasan ndio hadithi za amiri al-mu'minin. Wa hadithu amiri al-mu'minin alayhi salam hadithu rasulillah, na hadithi za amiri al-mu'minin alayhi salam ndio hadithi za mtume wa Allah. Wa hadithu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi qaulullahi azza wa jalla, ndiyo kauli ya Allah azza wa jalla. Kuna tofauti hapo. Hadithi yangu ni hadithi ya babu, ndio hadithi ya baba ni hadithi ya nani? Ya babu. Na hadithi ya babu ni hadithi ya Hussein, hadithi ya Hussein ndio hadithi ya Hasan, hadithi ya Hasan ni hadithi ya Ali, hadithi ya Ali ni hadithi ya Mtume, hadithi ya Mtume ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanachuoni alipokuwa akisherehesha haya maneno akasema hivi, anna haditha kulli wahidin min al-a'immati at-tahirina, kwamba hadithi ya kila mmoja katika maimamu waliotaharika, qaulullahi azza wa jalla, ndiyo kauli ya Allah azza wa jalla, wala ikhtilafa fi aqwalihim, na hakuna tofauti katika kauli zao, kama la ikhtilafa fi qawlihi ta'ala, kama vile ambavyo hakuna tofauti yote katika kauli ya Allah ta'ala. Wa wajhu littihadi, na njia ya kuungana kwamba kauli zote hizi ni kama kauli ya mmoja wao, dhahirun, wajhu wa kuungana uko wazi kabisa. Akasema vipi? Liman lahu aqlun salim, kwa yule ambaye ana akili iliyosalimika. Wewe akili yako imesalimika au haijasalimika? Kama akili yako wewe inaona ya kwamba kuna tofauti baina ya kauli ya Allah na kauli ya Ali na kauli ya nani, ya maimam, wewe akili yako haiko sawa. Alafu kama wewe unaona kauli ya Allah na kauli ya Ali na kauli ya Mtume na kauli ya Imam zote ni kauli moja, hiyo ndiyo sawa sawa. Liman lahu aqlun salim, kwa yule ambaye ana akili iliyosalimika, wa tab'un mustaqim, na umbile lililonyoka sawa sawa. Sisi tumepinda kwa mujibu wa kauli hii, wao ndio wamenyoka sawa sawa na akili zao zilivyo. Kwa sababu gani? Lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu hakika Allah azza wa jalla wadaa al-ilma, ameweka elimu, wal asrara, na siri, fi sadri nabii, katika kifua cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu na mtume naye akachukua ile ilmu, wa wada'ahu an-nabiy fi sadri Ali alayhi salam, na mtume naye akaichukua ile elimu na zile siri za Allah akaziweka katika kifua cha nani? Cha Ali alayhi salam. Na Ali naye akamkabidhi nani? Hasan, na Hasan akamkabidhi Hussein, Hussein akamkabidhi Ali ibn Hussein, Ali ibn Hussein akamkabidhi Muhammad ibn Ali, Muhammad ibn Ali Jaafar ibn Muhammad, ikaenda mpaka imamu wa 12 ambaye kajificha pangoni hivi sasa. Kisha kwa kumalizia hii kauli ili itolewe adhana, akasema hivi: fa in qulta, ikiwa utasema, fa ala hadha, basi juu ya ufahamu huu, yajuzu man sami'a hadithan an Abi Abdillah, je, inajuzu wa anaisikia hadithi kutoka kwa Abu Abdillah an yarwiyahu an abihi, aipokee hadithi hiyo kutoka kwa baba yake, au an ahadin min ajdadihi, au kwa yoyote katika wale babu zake. Bali yajuzu an yaqula qala Allah ta'ala, bali inajuzu kusema qala Allah ta'ala. Umeelewa hilo swali? Wewe sasa unataka upokee riwaya kwa Abu Abdillah. Je, unaweza ukasema riwaya ya Abu Abdillah ni riwaya Hasan, na riwaya Hasan ni riwaya Ali, na riwaya Ali ni riwaya nani? Ya Mtume. Unaweza kusema hivyo? Je, wewe unaweza ukasema kauli ya Abu Abdillah ni kauli ya Allah? Unaweza ukasema hivyo?
Naam, yustafadu mimma dhukira, ndiyo inapatikana faida kwa yale ambayo tumeyataja sabiqan huko nyuma, min riwayati Abi Basir wa riwayati Jamil an Abi Abdillah, kutoka Abu Abdillah, jawazu dhalika, kufaa kufanya hivyo, bal aulawiyatuhu, bali katika yale mambo ya mwanzo mwanzo na yaliyokuwa bora kufanyika hivyo. Umeelewa mpaka hapo au bado hamjaelewa? Kwa hiyo unaweza wewe ukiwa unasoma Qur'ani, badala ya kusema qala Allahu ta'ala ukasema qala Ali ibn Abi Talib wal asr innal insana lafi khusr, inafaa hivyo. Au hadithi ya Mtume, wewe sasa hutaki kumtaja Mtume, ukaona badala ya kumtaja Mtume nikasema tu qala Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq innama al-a'malu binniyat, kwa sababu Allah, kauli ya Allah ndio kauli ya nani? Ya Ali. Kauli ya Ali ndio kauli ya Jaafar, kauli ya Jaafar ndio kauli, wote hawa ni kitu hicho kimoja. Labda shehe naye pia akae na hivi asije kaona kwamba nimedanganya kusoma. Kwa haya maneno ambayo tumeyasoma, je, ule msingi wa sunna ambao tuko nao sisi Waislamu wote ambao tumetofautiana kwenye kufahamu nini sunna, je, hii sunna tuliyokuwa nayo sisi ndio sunna tuliyokuwa nayo Mashia? Ha? Sunna tuliyokuwa nayo sisi sio sunna tuliyokuwa nayo Mashia. Qur'ani tuliyokuwa nayo sisi ni Qur'ani ya Mashia. Sasa tukimalizia mhadhara wetu, kuna kitabu kinaitwa Aslu Shia wa Usuluha. Hicho kitabu hiki wamekifasiri katika lugha ya Kiswahili, kinaitwa Asili ya Ushia na Misingi Yake. Kienda katika maduka ya vitabu vya Mashia, kitabu hiki huwa wanakiuza, wakati mwingine wanakitoa bure, Asili ya Ushia na Misingi Yake. Hivi vingine hivi huwezi kuvipata. Yaani Shia si kila kitabu chake anauza, la, anauza baadhi ya vitabu vyake. Ila kitabu hiki kipo cha Kiswahili na cha Kiarabu. Kimeandikwa kitabu hiki na al-Imam al-Sheikh Muhammad al-Hussein al-Kashifu al-Ghita katika ukurasa wa 164 mpaka 165. Huyu mwanachuoni huyu alikuwa anaelezea tofauti baina ya ahlu sunna, yani baina ya Waislam na Mashia. Huyu ni mshia tena wa zama za leo, alikuwa anaelezea tofauti baina ya Waislamu na nani na Mashia. Akasema yaftariqu al-imamiyatu an ghayrihim huna fi umuri, wanatofautiana Shia imamia na wasiokuwa mashia katika mambo. Miongoni mwa mambo hayo akasema wa minha, na miongoni mwa hayo mambo, sikiliza kwa makini kabisa, akasema innahu, hakika wao, la ya'tabiruna minas sunna, hawazingatii sunna. Kina nani hawazingatii sunna? Mashia. Innahum, hakika wao mashia, la ya'tabiruna minas sunna, hawazingatii sunna. Akaona kwamba labda huenda watu wasielewi, akaweka mabano akasema a'ni, ninakusudia al-ahadith an-nabawiyya, hadithi za mtume hawazingatii wao mashia, illa ma sahha lahum, isipokuwa zile hadithi ambazo zimesihi kwa wao, min turuqi ahli albayti, katika zile njia za ahli albayt. Yani riwaya ambayo Shia anaikubali ni ile ambayo imepita kwa wale maimamu 12 peke yake, sababu ahlul bait kwa mashia ni watu 12 tu basi, waliobakia wote sio ahlul bait. Kwa hiyo isipokuwa ile ambayo imesihi katika njia za ahlul bait. Akafafanua tena an jaddihim, kutoka kwa babu yao, yani nakusudia ma rawahu as-Sadiq, ni zile riwaya, ni ile riwaya ambayo ameipokea Jaafar as-Sadiq an abihi al-Baqir, kutoka kwa baba yake al-Baqir Muhammad al-Baqir, an abihi Zain al-Abidin, kutoka kwa baba yake Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, an al-Husayn, kutoka kwa Husayn as-Sibti, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, an abihi amir al-mu'minina, kutoka kwa baba yake amir al-mu'minina, an rasulillahi, kutoka kwa Mtume salamullahi alayhim jamia, amani ya Allah iwe kwa wao wote. Riwaya itakayopita kupitia katika sanadi hii ndio mashia wanaikubali, na hiyo ndio hadithi kwa wao. Haya riwaya zetu sisi zinazopitia kwa kina Abu Huraira, kina Anas bin Maliki, kina Abu Bakari, kina Umar, amna hiyo kwa Shia haifanyiwi kazi hata kidogo. Ndio akasema hivi, Wa amma ma yarwihi mithlu Abi Huraira, amma zile riwaya ambazo au hadithi ambazo zinapokelewa na mfano wa Abu Huraira, akamtaja kwa jina kabisa. Wa amma ma yarwihi mithlu Abi Huraira, amma ile riwaya ambayo inapokelewa na mfano wa Abu Huraira wa Samura ibn Jundub wa Marwan ibn al-Hakam wa Imran ibn Hittan wa Amri ibn al-As, akawataja hawa, kisha akasema wa nadhairihim, na mfano wa hao kama nani? Mfano wa hawa kama nani? Unaowajua wote katika masahaba wa Mtume. Akasema hivi, falaysa lahum inda al-imamiyyati min al-i'tibari, hakuna riwaya hizo au hawana hawa mbele ya Shia Imamia min al-i'tibari, mazingatio yoyote, miqdaru ba'udha, mfano wa mazingatio ya mbu. Falaysa lahum, hawana hao hawa kina Abu Huraira hao na kina Amr ibn al-As na mfano wao, inda al-imamiyya, mbele ya Shia Imamia, min al-i'tibari, mazingatio yoyote, hakuna mazingatio yoyote kina Abu Huraira, mazingatio miqdaru ba'udha, mfano wa mazingatio wa kiasi cha mbu. Mbu au nimekosea shehe? Ba'udha ni mbu au ni nzi? Yani mbu, mbu mnamjua mbu, mbu, mbu. Na hadithi ya Abu Huraira, mbu ana thamani, mbu ana thamani. Hadithi ya Amr ibn al-As na mfano wao mbele ya Shia ni afadhali mbu, mbu. Basi ungetafuta maneno mengine ya kuzungumza. Maneno gani haya machafu ya sampuli hii? Ina maana ya kwamba Shia ukimsomea hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Anas bin Maliki, hadithi ya Amr ibn al-As, ya Samura ibn Jundub, hadithi ya Aisha, hadithi ya Hafsa, yeye ni afadhali akakae na mbu, achukue mbu awachezee mbu au ang'atwe na mbu kuliko kutega sikio lake katika hadithi ya nani? Ya Abu Huraira. Na ndio maana yule mwanachuoni wao wa Kishia Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi aliandika kitabu maalum, mimi niko nacho, kinaitwa Abu Huraira. Hivyo hivyo kinaitwa Abu Huraira. Ni kitabu kina peji zaidi ya 200. Ni kitabu kizima anamtukana Abu Huraira tu basi, na ni mwanachuoni wa Kishia anaheshimiwa na anatukuzwa na anaonekana ni katika wanachuoni ambao walifanya jitihada za kuwafanya Waislamu kwa kitu kimoja. Na ndio maana kulikaliwa kikao huko cha umoja, yani watu wanataka wafanye umoja kwamba mambo haya kusemana semana haya tuyaache. Huyu Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi akahudhuria kikao hicho. Kwenye kikao hicho alikuwepo mwanachuoni mmoja wa Ahlus Sunna anaitwa Dr. Mustafa As-Sibai, kama nitakuwa sijamkosea. Ana kitabu amekiandika As-Sunna wa makanatuha fi tashri'i al-Islam. Wakakaa kwenye kile kikao wakazungumza watu, jamani, wa shani kusemana semana, waheshimiwa watu. Huyu Dr. Mustafa As-Sibai anasema ya kwamba baada ya miezi kadhaa kwenye kile kikao nikasikia kwamba mmoja katika wajumbe ambaye ni Sharafuddin Al-Musawi, sawa, ameandika kitabu kinaitwa Abu Huraira. Sasa huyu mtu vipi? Na sisi tumezungumza ya kwamba haya mambo tuyakalie kimya. Akatafuta kile kitabu akakipata. Alipokipata kile kitabu akajua kumbe hawa mashia hawa ni washenzi kabisa. Ndo akaandika hichi kitabu hiki, sawa, As-Sunnatu wa makanatuha fi tashri'i al-Islam. Ukisoma katika mukaddima wa kitabu hiki ameelezea hili tukio, na sababu ya kuandika kitabu hicho ni baada ya huyu mshia huyu kuandika kitabu kinachoitwa nini? Abu Huraira. Haya mashia tunafikiana nao kwenye jambo gani sasa? Mpaka hapa tunafikiana nao kwenye kitu kipi? Kwenye Qur'ani, wenyewe wana Qur'ani yao ambayo imekusana na nani? Na Ali bin Abi Talib. Katika Sunna wenyewe wanazingatia riwaya zilizopita kwa maimamu 12. Riwaya za kina Abu Huraira ni kama so ni mbu, yani ni afadhali ya mbu kuliko riwaya ya Abu Huraira. Na ndio maana mimi huwa ninakasirika sana nikisikia jishee, si ndio, lasimama mbele za watu, jamani, sisi ni kitu kimoja, hawa mashia ni ndugu zetu, ni hivyo tu, hatuna tu mamlaka, si ndio? Yeye kama una mamlaka unamtia ndani kifungo cha maisha, hakuna kutoka, akauzee huko huko ndani, hana adabu. Au katika hadhara za Waislamu mashia pia na wenyewe wanaitwa, yeye jamani, hapa yuko shekhe fulani hapa, tutambueni uwepo wa shekhe fulani aje asalimie. Linakuja pale jishehe la kishia kwenye hadhara ya Waislamu linasalimia. Na ndio maana tuache makima mambo mengine Tazungumza ukavuka mpaka bure. Almuhimu ya kwamba mtazamo wa Mashia na Waislamu wote duniani ni kwamba katika upande wa Qur'ani hawafikiani nao, sawa, na katika upande wa Sunna nini hawafikiani nao. Kwa kumalizia mhadhara wangu, hakuna ibada yoyote. Lichukue hilo wewe Muislamu ambaye unaona kwamba sote tuko sawa. Kuna baadhi ya Waislamu wana akili hizo kwamba hawa Mashia wenzetu, hawa Waislamu wenzetu, hoja mbona wanakwenda hija? Sasa mbona wachawi wanakwenda hija? Kwani wachawi hawaendi hija? Sasa mchawi ni Muislamu? Wapiga ramli wanakwenda hija? Wanakwenda hija, mpiga ramli ni Muislamu? Washirikina sasa wanakwenda hija? Sasa mshirikina ni Muislamu? Sasa ni hoja kwamba eti mbona kama ni makafiri, mbona anaruhusiwa kuingia Maka? Kwani pale Maka ukienda unapasuliwa moyo wako uonekane una itikadi gani? Hizi ni hoja za kijinga kabisa hizi. Hawa ni watu wana dini yao. Hiyo dini ya Ushia ni dini yao. Sasa chukua hili jambo hili lifanyie kazi. Ninalizungumza sio mara moja, sio mara mbili. Kila ninapokwenda mahala nikizungumza mada za Ushia lazima hili jambo nilizungumze. Sisi Waislamu, sizungumze dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Nazungumza sisi Waislamu. Madhehebu yote unayojua wewe katika itikadi, sawa, na katika fiqhi, madhehebu yote ya Kiislamu yachukue madhehebu yote yaweke pembeni. Hakuna sehemu yoyote tunaafikiana na Mashia, si katika arkanul iman, sawa, asit, wala si katika arkanul islam al-khamsa. Umeelewa? Narudia tena, hakuna kipengele kimoja katika nguzo za imani na katika nguzo za Uislamu Waislamu wanaafikiana na Shia. Nirudie tena mara ya tatu, hakuna katika nguzo za imani sita, zile nguzo sita za imani zile ambazo ndio mhimili wa dini, na katika nguzo tano za Uislamu hakuna nguzo moja tunaafikiana na Mashia. Yaani Mashia wana nguzo zao na sisi tuna nguzo zetu, wana ibada zao na sisi tuna ibada zetu, na hakuna ibada hata moja tunaafikiana na Mashia. Niliwahi kulizungumza hili jambo mahala fulani, akasimama Shia mmoja akasema muongo, kule nyuma kule akasimama muongo. Nikamwambia hamna shida, njoo hapa mbele, sali sali tu rakaa hiyo moja, tukiafikiana unanitandika bakora 100 hapa za mzinifu. Mzinifu anatandika bakora 100, si ndio? Tutandika bakora 100 hapa, njoo. Sala ya Kishia ni sala nyingine kabisa. Nilikuwa ninayazungumza haya, baadhi ya watu hawaamini. Siku moja nilikuwa nimekaa msikitini kama hivi, nimekaa mwenyewe na meza yangu nasoma soma, akaja Shia akaingia msikitini akaswali. Alivyoingia yule pale Shia yule, sasa akaja mzee yule, mzee mimi namfahamu, unajua wale wazee wanaunganisha swala kwenye kupiga kibega kile, si ndio? Akampiga kibega akakaa jirani yake. Sasa mimi nikaacha kusoma, naangalia ile picha kwamba leo huyu mzee atasali kweli mbele ya Shia. Sasa wako rakaa moja. Sasa yule mzee amefunga swala yake hivi, lakini kila baada ya sekunde kadhaa anamwangalia imamu wake hivi, alafu anarudi, anakubalia, anamwangalia imamu afu anarudi tena. Yule imamu akarukuu, alivyorukuu na yule mzee naye pia nini akarukuu. Alivyorukuu hivi, badala kuangalia pale chini pale, yeye akanamwangalia imamu hivi, anamtwalia macho. Yule imamu alivyorudi katika itidali, na mzee akakata swala hapo hapo, akakata swala, akasogea pembeni, akaswali peke yake. Yule Shia akamaliza kuswali akaondoka zake. Yule mzee alipomaliza kuswali akanifuata, akaniambia, sisi bana sala zetu ni mtihani, lakini sala ya leo ya ule bwana sijawahi kuisikia, sijawahi kuiona, ndio maana ukawa unaniona pale namwangalia huyu imamu vipi. Nikamwambia kwa nini bana? Alivyorukuu akamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Nikasema hapana, kweli kuswaliwa Mtume ni jambo zuri, lakini kwenye rukuu tunamswalia Mtume? Akaniambia shehe, au inafaa kumswalia Mtume kwenye rukuu? Nikamwambia kumswalia Mtume ni kwenye tahiyatu tu ndio anaswaliwa Mtume basi. Sasa basi yule bwana alimsalia Mtume pale kwenye rukuu pale. Niliposikia tu vile nikasema hapana, hamna swala ya hivi. Nikamwambia si yule pale ni Shia, ile ndio sala ya Kishia. Kumbe ndio mashia wale. Ah, mimi siwezi kuwa Shia bana.
Kwa sura kama hiyo. Hili ni tukio ambalo mimi nimelishuhudia mwenyewe. Na kama wewe huamini, nenda katika msikiti wa Shia. Wewe nenda tu, hawezi kukufukuza. Nenda kama vile umesahau msikiti au hujui msikiti, sasa umeingia tu ghafla. Sababu wenyewe wanaswali kabla yetu sisi, si ndio? Katika swala ya dhuhuri unachangana na alasiri. Ingia pale. Ingia tu pale upate vile vituko. Alimuhimu ni kwamba katika swala, katika tahara, katika hija, katika saumu, zile nguzo nne za Uislamu, Mashia wana utaratibu wao, hatuwafikiani kabisa. Na sababu kubwa ya kuikhtalifiana, wao wana nini? Wana Qur'ani yao, si ndio? Na msingi wa pili wa sunna na wenyewe fanya nini? Wana sunna zao. Sasa unaposema ya kwamba sisi na Shia ni kitu kimoja, huo umoja uko wapi? Labda umoja wa kibinadamu na umoja wa kitaifa, kwamba sote ni Watanzania na sote ni binadamu, lakini ule umoja wa dini hakuna. Jamani, nakwambia hamna. Itikadi zao ni itikadi zingine, ibada zao ni ibada zingine. Wewe unajua ya kwamba katika dini ya Shia wali baba sio wali kwenye ndoa, baba sio wali kwenye ndoa. Hili niliwahi kuambia watu wakakataa. Siku moja kuna bwana mmoja akaenda kuoa. Alipokwenda kuoa, ndoa ikafungishwa na baba. Yule binti kumbe ni Shia. Walipoingia ndani akamwambia, bana, huwezi kuniingilia, ile ndoa haijasihi. Ndoa haijasihi. Kwa nini? Ile ndoa imefungishwa na baba. Sasa inataka kufungishwa na nani? Ndoa inafungishwa na imamu. Imamu gani? Imamu wa 12 yule ambaye yuko pangoni. Sasa yule imamu hayupo. Sasa kwa kuwa imamu hayupo, manaibu wa maimamu ni hawa mashekhi wa Kishia walioko katika nini? Katika miji. Kwa hiyo ni lazima ile ndoa irudiwe. Akasema hii kitu haiwezekani. Kesi. Kwa hiyo usiku ule hakuna mzee hakupata kitu. Ikabidi asubuhi kesi, mtu ameshakasirika. Walipokwenda nyumbani, yule mzee akasema, na mimi binti yangu bana ni Shia. Ni Shia yeye. Basi sasa ikawa sasa hapo ni mzozo na ndoa ikafia hapo hapo. Sababu yule bwana akasema ya kwamba binti anaitakidi ya kwamba ile ndoa haijasihi sababu imefungishwa na mtu ambaye sio nani? Sio wali. Nimetoa mifano miwili, si ndio? Mifano ya swala na nini? Na ndoa. Lakini kwenye zaka, si kwenye saumu, kwenye hija, hayo katika nguzo hizi za Uislamu. Hizi katika nguzo za imani huko ndo usiseme kuna kufuru ya hali ya juu. Ushia ni dini au ni dhehebu? Namna ulivyoelewa wewe sasa. Baada ya haya maelezo yote, ushia ni dini au ni dhehebu? Sasa kama wewe unaona ni dhehebu, shauri zako. Ila mimi naona ushia ni dini kama vile dini zingine. Ni dini gani? Ni dini kama dini zingine. Na ndio maana nikifunga mhadhara wangu huu, Shia anaamini ya kwamba duniani Muislamu ni yeye peke yake. Mwalijua hilo? Shia anaamini, ndio itikadi ya Shia, duniani Muislamu ni yeye peke yake, mliobakia wote ni makafiri, wote ni makafiri. Na ndio maana piga ua, Shia hawezi kuswali katika msikiti, hata itokee vipi, hawezi kuswali katika msikiti huu, na msikiti wowote hawezi kuswali, na akisali lazima arudie swala. Kwa sababu gani? Wewe sio Muislamu, wewe ni kafiri. Hili tuliache siku nyingine insha Allah. Hili ile ambalo nilikusudia kulifikisha nimelifikisha. Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi, muelewe. Tukikutana wakati mwingine tutazungumza mambo mengine yanayohusiana na Ushia, lakini tu nataka mfahamu ya kwamba Ushia ni dini inayojitegemea na si dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Wallahu ta'ala a'la wa a'la, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.